Ni Ibraah kutoka lebo ya Konde Gang ambaye ndio msanii pekee kwa sasa ambaye amesalia katika lebo ya Konde Gang Music Worldwide, ambaye kwa sasa anaendeleza kufanya taratibu za kimuziki, na leo hii ameweza kuachia clip fupi kwenye Instagram, kwenye Insta story akiwa studio pale kwenye studio za Konde Gang. Lakini tunafahamu kabisa kwamba kipindi cha nyuma kulikuwa kuna gumzo mbalimbali ambapo tukaweza kuona vituo vingi vya habari pamoja na peji nyingi za udaku kuweza kuposti ya kwamba kuna utofauti kati ya Ibraah pamoja na management yake ambayo inamsimamia, yani kutoka pale Konde Gang. Kwa hivyo ukimya ukawa ni mkubwa sana, takriban miezi mitano imeweza kupita bila Ibraah kuweza kuachia ngoma mpya. Ukipita kwenye YouTube sasa hivi ngoma ya mwisho ambayo iliweza kufanya vizuri ni ile ya Tunapendezana ambayo ilitoka mwaka uliopita. Kwa hivyo toka mwaka huu umeanza, Ibraah hajaweza kuachia track yoyote na wala kuweza kufanya chochote kile kufuatia katika mitandao yake yote ya kijamii, na ukimya umezidi kuwa mkubwa pasipokuwa na kiki. Lakini leo hii clip ambayo ameweza kuishare kufuatia kwenye Instagram imeweza kufanya mashabiki wengi kutambua kabisa kwamba bado anaendelea kusalia katika lebo yake hiyo ya Konde Gang. Comment zimekuwa ni nyingi kwa sababu Ibraah ndio msanii ambaye ameweza kusalia pale. Kwa hivyo hata Harmonize mwenyewe aliwahi kusema ya kwamba kwa sasa wamebakia wanajeshi wawili tu ambao wanaweza kuisongesha ile Konde Gang, yani yeye pamoja na msanii wake Ibraah. Lakini watu wengi kufuata kwenye comment wameendelea kumpa maneno Ibraah ya kwamba asiendelee tu kujivunia kwa katika lebo, bali ajivunie kitu kikubwa ambacho anakwenda kuipambania yeye pamoja na uongozi wake, yani kuweza kupata kolabo kubwa, lakini pia kuweza kupata show za nje ya nchi. Lakini Harmonize mara nyingi amekuwa akimpa kipaumbele Ibraah kwa kuweza kumfanyia vitu vikubwa, ikiwemo kumwandalia matamasha mbalimbali, lakini pia na kumpa baadhi ya show ambazo Harmonize amekuwa akiandaliwa huko nchi za nje. Na Ibraah mwenyewe kufuatia kwenye Instagram yake mara baada ya kuweza kupost hiyo clip kwenye Insta story ameweza kuandika maneno ya kwamba amerudi tena, lakini pia track new song inakuja hivi karibuni. Na kama unavyojua wasanii ni ngumu sana kuweza kuweka kionjo cha ngoma yoyote mpya ambayo inakuja, ila Ibraah inaonekana kabisa kwamba ngoma tayari imeshakwisha kamilika na producer wa studio ya Konde Gang hapa namzungumzia B-Boy Beat, na pia aliweza kushare hiyo clip kufuatia kwenye Instagram yake na kudhihirisha kabisa ya kwamba ngoma ambayo inakuja ni kali, lakini pia ngoma ambayo inakuja itakuwa ni single track ambayo Ibraah ameamua kusimama yeye kama yeye katika hiyo ngoma. Taarifa ni nyingi, baki hapa, subscribe tu, usiache kugusa kwenye comment, tia comment fupi, utakuwa umetisha. Bye bye.